Info Channel. Subscribe now.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Una nini nikuseme unaugua?
Aya, una nini nikuseme unaugua? Unaitwa Shani ama
Naitwa Shani Mtokoma.
Nani?
Shani Mtokoma.
Shani Mtokomwa.
Mtokoma.
Mtokoma.
Ndio.
Shani Mtokoma.
Ndio.
Du. Na hii ndio inaitwa nikuseme una nini?
Ndio.
Umempasha shosi?
Hapana.
Bali umemwimbia nani sasa nikuseme una nini? Na michambo kama yote humu ndani.
Hapana, mimi sijamuongelea mtu wala sijamsema mtu yote, ila nimeongea kitu ambacho kipo, watu wanaishi na ni vitu vinatokea kila siku kwenye maisha ya kawaida. Mitaani, vitu kama hivyo.
Wewe unaishi wapi?
Mnaishi Kigogo.
Kigogo ndio tabia zenu hizi?
Hapana, kila sehemu hivyo vitu vipo. Na hasa kwa wanawake. Kwa ni vitu vya kawaida kabisa.
Unawakilisha watu ambao wanawafikishia watu ujumbe. Hii utakuwa umemlenga bana mtu bana.
Hapana,
sio jirani hivi fulani hivi.
Hapana,
Inawezekana uje na wazo hili kweli, ina maana Kigogo ndo mawazo yenu haya kweli haya. Kusemana semana ndo mnaishi hivyo. Kigogo.
Hapana.
Kigogo hiyo njia ya kwenda Mburahati, si ndio?
Ndio Kigogo Mburahati, lakini sio ndo tunavyoishi hivyo.
Haya, nimesikia Platinum Simba sijui nini nini. Nandy na nane Billnass. Au amehusika vipi? Hem, nifafanulie mistari yako ambayo umeimba mule ndani.
Mwanzo nimesema mi sipo kwenye mashindano kushindania mapenzi, umeona? Kwa hiyo ni kama nimefafanua kama Nandy na Billnass mapenzi yao saizi yamepanda moto. Yamepamba moto ya. Afu kuna Uchebe na Shilole.
Penzi limefika hapa. Aya, Uchebe na Shilole sijui nini sijui.
Yeah, Uchebe na Shilole mapenzi yao yapo utatani, tunaona ni kweli hivyo vitu vipo. Umeona ya, kwa hiyo
Ndio maana ugombani mpenzi.
Hapana.
Kwa sababu kuna watu mapenzi yamepandwa moto, mengine yameshuka. Yaani mapenzi hayaeleweki. Hebu fafanua hapo Shani bana. Mtakoma.
Mtokoma.
Mtokoma.
Ndio.
Hebu fafanua hiyo mistari hapo. Platinum Simba, tuanze pale.
Ya, hamna kitu ambacho watu hawajui. Simba amekuwa ni mtu wa kubadilisha wanawake, sijui Mimi nimeona hivyo kwa sababu niliona Zari, nikaja nimeona Misa, nimekuja nimeona Tanasha, umeona?
Diamond.
Kwa vitu kama hivyo, umeona Wema. Kwa
Na wewe umemwona Platinum tu, wengine wote wa Kigogo wote hao wasanii wengine hujawaona.
Unajua hata kwenye nyumba mtu wa kwanza anayeangaliwa ni baba. Kwa hiyo Diamond kila mtu anamwangalia, ni kioo cha kila mtu.
Sawa, mstari wako ulikuwa na maana gani Platinum Simba? Mtu fafanue wimbo wako ama hujautunga wewe?
Hapana.
Haya, twende pale Platinum Simba nini?
Pale mimi nimeongelea vile kumwelimisha yule ambaye labda yani anaongelea vibaya mapenzi, au yule ambaye anagombana na mwenzie labda kuhusu labda unajua wanawake tuna hivi vitu watu wanagombana kisa ya kusemana, umeona?
Kusemana.
Kwa hiyo ndo maana nikaingizia pale, umeona? Yani kama watu tunaona Diamond, umeona ana wanawake kibao, umeona? Kwa iko hivyo.
Yaani jue mimi sijaelewa hiyo unachoongea, naona hapo unanizungusha tu akili yangu. Yaani wimbo wako ulikuwa na maana gani? Kwa sababu wimbo wako unamsema mtu, si ndio?
Ndio.
Kama yani kwanza umesema nikuseme una nini?
Ndio.
Yaani unamsema kama shosti mwenzako hivi asizingue, yani wewe una kitu gani? Umbo bovu nini? Una lolote? Manywele wenyewe ovyo ovyo. Nimesikiliza wimbo umemchamba vya kutosha. Sasa yani ile sijaelewa Platinum Simba ameingiaje kwenye yule kumchamba yule mtu, mapenzi ya Billnass na nani yameingiaje?
Na Uchebe na yani, hebu fafanua mstari wako ulikuwa na maana gani? Wimbo lakini ulikuwa unamsema mtu kama mlikuwa unamchamba hivi, useme ana nini?
Yani Ndio.
Sasa Diamond ameingiaje? Si kama yeye kwenye huo mstari una maana gani? Kwa sababu tunasikia watu wanaimbwa.
Ndio.
Yani hizo zipo.
Ndio.
Yani nilikuwa nataka niseme, sijui niseme nifafanue vipi. Kwa mfano kama nikuseme una nini?
Yeah.
Labda una thamani pengine, ndio maana ukafananisha, unaweza ukachukuliwa na kuachwa kama mtu alivyofanya.
Yeah, vitu kama hivyo.
Sasa unashindwa kumtetea mpaka mimi unaniumiza kichwa. Mimi na mambo mengi sana.
Yani hapo
Haya, yale yalopamba moto na hayo Billnass na nini inakuwaje?
Kwanza huo wimbo
Tumweke yule mhusika uliomsema. Leo tuchambue mistari ya nyimbo yako. Tumweke yule dada. Haya, tuiweke tuunganishe na mapenzi ya Billnass na Nandy kwa yule dada.
Haya, hapo wimbo wangu unahusiana yani sana, umestiki sana kwenye ugomvi fulani wa mapenzi wa sisi wanawake, umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo pale nilikuwa namfikishia ujumbe, umeona ya kuna watu ambao wanapendana na kuna watu wengine pia wanaachana, mapenzi yanayumba. Kuna watu pia wana wanawake kibao, umeona kitu kama hicho.
Kwa hiyo mapenzi kama hayakushtui hivi.
Ah, iko hivyo.
Ila ulishawahi kutoka na bwana wake huyu unaomsema au alishawahi kutoka na bwana wako unaomsema?
Sasa sio mimi nimeimba, ni vitu ambavyo vinatokea mtaani, umeona. Kwa hiyo ndo nikaamua nifanyeje, niimbe.
Yani kwenye huo wimbo.
Kwa hiyo
Kwa mfano kama simeweka unamlinganisha naye. Kwa hiyo kwa kifupi kama alitoka na bwana wako ama wewe ulitoka na bwana wake.
Yani yeye ananisema mimi labda mfano ya so mimi mfano.
Vibaya.
Ananisema mimi labda mimi natoka na bwana yake, umeona, ananisema vibaya mtaani. Ndio maana nimeandika nikuseme una nini, sipo kwenye mashindano kushindania mapenzi. Wapo waliopewa tuzo kwenye mapenzi, sio wa leo wala jana. Umeona? Ya, kwa hiyo iko hivyo.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Lakini umeniambia naye pia ni conductor wewe.
Yes, mimi ni conductor.
Wa kike.
Kabisa.
Piga ruti na ruti ya wapi na wapi?
Gongo la Mboto Msasani, Mbagala Kawe.
Gongo la Mboto
Msasani, Mbagala Kawe. Ya, nafanya njia nyingi pia.
Yaani unapiga trip mbili, njia tofauti.
Ya.
Siku unapiga hii na nyingine unapiga hii.
Hapana.
Nakwambia ina maana gari yako inazunguka kote huko.
Hapana, inategemeana kwa sababu mimi nina madereva wengi. Kwa hiyo mtu akinipigia simu, Shani kesho unaamsha Mbagala Kawe, naamka pia. Na nikipigiwa simu kesho unaamsha Gongo la Mboto labda Bambara Kijani, naamsha. Kwa hiyo nikipigiwa simu Mbezi Temeke, naenda naamsha, kutegemeana na madereva wangu wanavyofanya kazi.
Kwa hiyo leo ukapiga chini kwa sababu unakwenda kwenye interview ya Nipe Tano, ukapiga chini mambo ya nini nini uje kuuza yani. Kwa kifupi. Sasa tutapiga hizo story hapo za conductor. Hiyo ya nilivyosikia kwamba David Nelson Shija mzee wa Mikitu anambia bwana kuna dada conductor. Hii ya usanii sikuwa kama nimevutiwa sana kukuita kwa sababu wasanii wengi tu. Yaani Nipe Tano inamuita mtu fulani mwenye vitu fulani. Hiyo conductor nikasema okay.
Yeah.
Hiyo itakuwa nzuri hiyo. Sababu kuna siku madereva hapa wa kike walikuja, bahati mbaya sasa kwenye TV haikwenda kwa sababu sauti haikuwa nzuri sana baadaye.
Okay.
Ehe, lakini sasa kwa wewe tena hiyo ya conductor nikasema yes, hiyo itakuwa nzuri kidogo tuje tuzungumze. Kwenye kwanza tumalize hili la muziki. Unafikiri kwamba unaweza kuimba?
Yeah,
ama unajifunza ndio utakuja kuweza?
Hapana, naamini kwenye hilo.
Nani kakwambia kama unaweza kuimba?
Unajua kitu chochote ukitaka kufanya, kwanza lazima ukikubali. Ndio. Kwa sababu ukisubiri mtu fulani akukubali, sio kweli.
Unaweza mwenyewe kwanza ukajipima kwanza mwenyewe ile kimya kimya hivi.
Ndio.
Unaweza? Ila unataka kuweza, so unajifunza na nitaweza.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ushafika kwenye ngazi ya kuweza. Yaani wewe unaweza. Sio kama unajifunza unataka kuweza. Wapi ulipo? Shani. Nitakoma.
Mimi naweza.
Unaweza?
Kabisa.
Hey, pale kabisa.
Kabisa.
Zuchu huyu hapa. Nandy huyu hapa. Wote wakalisha.
Brother, kila kitu ni hatua.
Yebo. Hatari fire. Si mchezo. Wimbo kwa kutungia nani unikusema una nini?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe unatunga?
Ndio.
Mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi?
Na nyimbo 3.
Na video zote?
Video ziko 2.
Video 2. Niliona hiyo yani kusema na nini ile nyingine inaitwaje ile?
Nyingine inaitwa Pekecha.
Pekecha.
Ndio.
So utamu tamu.
Hiyo video Kuna hiyo ni kuseme una nini video, afu kuna utamu video, afu kuna nyingine design nimelap hivi inaitwa utamu.
Umechana?
Nimechana ya, nachana bro.
Ile kinoma Rosa Ree huyu hapa. Twende zetu michano. Wino upo, tunaandika vipi na mate? Twende zetu mistari. Shani Bebe all the way from Bangala.
Yeah,
Kawe, Gongo la Mboto, Msasani Chanika, Temeke.
kabisa. Ai.
Piga kelele yake.
Ai, you know what it is, say wagwani mchawi na ilizi upako na shani unakuna kuna wanga so sela malikia wa nguvu mwenye asila na hela someki nikianza kuzichanga kusaka mkate na keki sio kudanga maneno yenu ya fitina kwangu so ukuta mimi fagio la chuma hata ukinidisi siwezi kushonana sishindani na mapimbi wenye bla bla nyingi sishindani na hudumu wa gesi of course sio maraya sina shida kama kapeto snitch punguza shobo mkono wa muuni na deto hauna hesabu ya mtoto usiimbe maruperupe endeleeni kubana poa.
Mkono wa muuni na nini? Usiseme wewe, tupo live. Sasa nakwambia huyo Cardi B sasa unatakiwa uishi humo kwenye michano. Achana na zile mambo ni kusema una nini? Sijaelewa sana mule. Kumbe unachana fresh Cardi B huyu hapa kabisa, yani namuona Rosa Ree.
Toka mtoto nilikuwa nachana.
Kwa nini usikomae huko kwenye kurap? Unaona sana kuja huku. Huku unajua unapuyanga, yani huku haupo si hivyo.
Kweli.
Huku unajifunza kuweza. Huku upo kwenye kujifunza kuweza. Lakini kwenye kurap unaona kama umetulia hivi. Na hiyo mistari ya kurap nani amekutungia?
Naandika. Kwa mfano hii ya you know what it is, nimeongelea mambo
You know nini? Hebu rudia tena, you know nini?
You know what it is.
You know what it is?
Yeah.
So what it is?
You know what it is. Say what one.
Piga tu, you know what is. Achana na hizo what it is hiyo ni hapana. Unapiga what it is mshikaji wangu Shani baby. You know what is. Achana you know what it is.
Okay, brother.
Hiyo na swaga fulani hiyo utakuwa utambayo upige mswaki kwanza ulimi uwe mwepesi. You know what it is, Shani baby. Yebo.
Yeah.
Nyingine nani alikutungia? Nyingine ni ipi wakati tunaanza game?
Mi toka mdogo nilikuwa na chana. Wakati nimeenda studio kwa Max akanambia we ni mdada. Kwa hiyo yeah, Maxi producer.
Max Rob.
Akanambia Shani, ukisema uanze kuimba hii style
ya zamani itakuwa.
Huwezi kunani, huwezi kupenya, kwa hiyo ngoja uimbe hivi. Nikamwambia fresh, kwa nikamwambia fresh, ngoja nikae niandike afu nitaangalia cha kufanya.
Kuimba hivi vipi yani? Kuimba hii muziki ya kuimba ama kurap ile kwa style kama hiyo?
Yeah, yani kurap hivi.
Yes. Hiyo ndio utakuwa utrap hivyo sasa hivi watu watakuwa wanarap hivyo yani.
Lakini akanambia hapana, mtakuwa uimbe hivi.
Vipi yani?
Akanibadilisha niimbe kama hivyo utamu, umeona?
Max kazingua.
Kwa sababu mara kwanza
Ingekuwa rap fulani hivi ya Line fulani hivi, trap fulani hivi, lakini sio huku.
yeah.
Huku amekwambia ujifunze sasa, utajifunza mpaka lini?
Kweli brother.
Huku kuna miamba, huku kuna kina Maua Sama.
Hapana,
Alafu kwenye rap naona kuna nafasi kubwa sana kwa wasanii wa kike. Hata kwenye kuimba si wengi sana, lakini kwenye rap wanahesabika. Hapo ndio utakuwa Shani ukomaya.
Mimi ni msanii, kila sehemu na cover, nina uhakika huo. Yeah, kikubwa mi najitambua mi ni nani, nafanya nini. Kwa hiyo nina uhakika kokote nitakava.
Kokote?
Ndio, kokote.
Ushai kupata show?
Hapana. Bado.
Okay.
Yeah.
Mishe ni hapa hapa town. Wewe ni mtoto wa hapa hapa town?
Hapana, mimi sio mtoto hapa. Mimi mzaliwa wa Njombe.
Njombe huko.
Ya, Njombe Iringa. Ndio.
Sasa hivi Njombe ni Njombe, Iringa ni Iringa. Oh, hujaenda siku nyingi sana Njombe.
Hapana, na miaka 3 hata hivyo hapa nilikuwa kwa nyumbani. Ndio.
Kwa hiyo kilichokutoa Njombe kuja kwa ajili ya muziki au kwa ajili ya conductor?
Kilichonitoa Njombe kunileta huku ni kuigiza. Yeah.
Mambo ni mengi sana. Kuigiza kukaishia wapi?
Nilipofika nashukuru Mungu nikawa nimepata nafasi kwenye tamthilia moja inaitwa Zamira Kovu la Zambi. Nimeruka kule, nashukuru Mungu nikawa najulikana kwenye daladala, nikawa silipi nauli kwa sababu nilikuwa navaa nguo za shule na nilikuwa nacheza mwanafunzi.
Kwa hiyo ulikuwa hujalipa nauli daladala nyingi tu.
Nyingi, kwa sababu ananiona kwenye TV.
Okay, safi sana.
Ndio.
Mchongo sasa ukaishiaje wa maigizo?
Kule nilivyomaliza mkataba nikaanza kucheza filamu mtaani ya filamu. Baadaye nikaona kwa sababu mimi mgeni pia da, umeona, kwa hiyo nikaona nikibezi sana huku, sina hata kibakuli kikombe, afu mimi mtoto wa kike, mwisho wa siku nitadondokea sehemu mbaya.
CMC.
Yeah. Kwa hiyo nikakutana na blaza mmoja
Anaitwa nani huyo mwamba huyo? Alokupa njia, mpe mashavu. Nani huyo?
Anaitwa Sele Mwarabu.
Sele Mwarabu.
Ndio.
Okay.
Alikuwa na gari moja ya makumbusho Gongo la Mboto. Siku mimi nimetoka Mabibo kushuti, nikamkuta pale makumbusho amepaki, wakawa wanapakia. Umeona, akaanza kuniambia leo hujaenda shule. Nikamwambia mimi sio mwanafunzi. Ah, wewe mwanafunzi bwana, umeona? Nikamwambia hapana, mimi sio mwanafunzi. Ikabidi nimwambie matatizo yangu. Nikamwambia blaza, mimi unavyoniona hapa naishi kwa watu, umeona, sina kazi. Alafu kilichonileta ni sanaa. Mungu kanipa njia kweli, nimepata nafasi, umeona, lakini sina kazi. Yule blaza akaniambia unaweza kweli wewe? Nikamwambia nitaweza. Nitapambana, nitaweza. Kweli blaza hakuwa mchoyo, akanambia utakuwa unajifundisha na makondakta wangu wawili. Jicho alikuwepo Juma, mwingine walikuwa wanamuita Kisheti.
Kisheti hiyo kama nisai kumsikia huyo.
Mwingine alikuwa anaita Kisheti, mwingine Juma Teja. Wako Mombasa pale. Kwa wale wakawa wananifundisha kazi, wananifundisha kazi. Mwisho wa siku kuna dereva kaniona, alikuwa anaitwa Budege. Ndio, alikuwa na gari ya Msasani Simba 366.
Namba hiyo.
Namba ya gari. Ndio. Simba zile za Msasani. Yule akanambia mimi nataka nimchukue huyu niwe nafanya naye kazi. Umeona, dereva wangu akamwambia ah, mbona hajaprove? Akanambia ah, namchukua hivyo hivyo. Kwa akanichukua siku ya kwanza.
Mbona madereva walikuwa wanakung'ang'ania hiyo? Hiyo kwa sababu unafikiri rangi kama imekubeba hivi eh?
Hapana, hapana. Ufanyaji wa kazi. Unajua hiyo. Alafu kwa wakati ule kwa sababu nilikuwa mgeni, alafu pia nahitaji kazi. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana kuonyesha respect kubwa.
Yaani ukiambiwa tu hichi, ukiambiwa tu hichi.
Ni hivyo.
Sema lakini ile style yako kujifanya denti ile mpaka jamaa akazoea kabisa huyu mwanafunzi huyu.
Kabisa.
Chakula sana hela za watu eh. Ushaongwa sana eh.
Hapana.
Hamna vipi, rudisha hela za watu, sio denti wala nini. Yule ambaye mlikuwa mnamuona ajifanya mwanafunzi sio mwanafunzi. Ulipokuja Dar hapo ulishia kwa nani? Ulianza kwa nani?
Kiukweli nilivyokuwa nimeingia Dar, nilifikia guest moja ipo kwa Lulenge.
Usitaje jina sasa hivi.
Nilifikia pale nikalipa Buza ya.
Lulenge huko Buza huko.
Nilifika kule Buza.
Au wewe ndio ulileta msemo wa mabaharia wewe?
Hapana.
Ila Miss Buza unamjua?
Ah, simjui kabisa.
Tulia wewe.
Namuona tu kwenye mitandao. Nilipofika kule nimelipia kama wiki mbili hivi. Umeona? Nika pale kulikuwa anayepangisha guest Masai. Kaambia Masai mimi nimekuja hapa na hili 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 na hili. Umeona? Masai kanambia kama hivyo mbona hapo nyuma kuna watu wanafanyaje? Wanaigiza igiza. Sema nini kesho nakupeleka. Nikamwambia fresh, hamna noma.
Guest ilikuwa shilingi ngapi kwa siku?
Pale ilikuwa 5,000.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Njombe kama ulijichanga changa fulani hivi 405,000 hivi za kuzuga.
Yeah, kwa sababu kule nilikuwa nafanya kazi club.
Au ulikuwa ku club?
Kwa Hapana, nilikuwa nakatisha tiketi nachukua hela.
Unauza vinywaji? Na goli pa?
Yeah.
Unajua Shani wewe ni mnyama fulani hivi yani. Michezo ya kiume unacheza sana wewe unajua.
Kawaida.
Au familia ikoje?
Familia yangu iko kawaida sana.
Na watu wamekuachaje ufanye kazi kama hizo hatarishi kwa mtoto wa kike?
Hapana, unajua kwanza nilivyolelewa maisha yangu, kwa hiyo ikanibidi nijitambue niwe mtu fulani. Mimi sijaishi na wazazi wangu, nimeishi na bibi.
Tuliongea na Jini hapa, alikuja akaishi na bibi.
Yeah.
Wewe naye ameishi na bibi. Wazazi kwa wako wapi?
Wazazi wangu walitengana toka mimi niko mdogo. Kwa hiyo mama akaa sehemu nyingine, baba akaa na mke wake mwingine.
Mama ndo alikususa kwa bibi ama baba ndo alikususa kwa bibi?
Siwezi kumlaumu mama kwa sababu Yeah, siwezi kumlaumu
Of course huwezi kumlaumu. Kwani mama ndo alikuacha kwa bibi?
Baba alimwambia mama aache watoto.
Kwa hiyo hata nafasi ya kumpa mama aje kutana na watoto wake walikuwa pia wanafanyaje, wanamzuia. Umeona? Kwa hiyo
Kwa hiyo ulikuwa ni kwa bibi mzaa baba.
Ndio.
Umeishi huko.
Yeah, yes.
Mama sasa hivi vipi?
Mamangu yupo kabisa.
Tunawasiliana. Ambia nipo Dar sasa nimeshakuwa mjanja nini?
Mamangu ni rafiki yangu na ni mshauri wangu pia. Yeah.
Utamwambia aje kushangaa shangaa madaraja daraja DSM huko.
Kabisa, na natamani siku moja mamangu apande gari langu aone mafanikio yangu.
Gari lako kabisa.
Kabisa.
Uenda kumchukua kutoka Njombe mpaka DSM.
Kabisa kabisa.
Pite pale juu pale Ubungo pale.
Kote nitampitisha.
Alafu kwenye mjengo wako.
Kabisa.
Kiwanja ushanunua ama bado?
Yeah, nimenunua Chanika.
Ah, sina kubali. Shani mtu mbaya. Shani mtu mbaya. Masai akakupeleka kesho yake.
Yeah, akanipeleka kule nikabahatika nikakutana na Unyango.
Unyango ile mzee.
Yeah, mzee Unyango.
Namtafuta yule mzee naye sound nyingi yule. Kesho sijui Jumapili sijui nini. Atamdaka tu
Yule akanambia sawa, kama ni hivyo mimi nina movie yangu nacheza inaitwa nani, Elimu Bure, wanachezea Kawe. Nikamwambia haina shida. Kwa nikapanda gari nikaenda kule kwani nikashuti kama mwanafunzi. Hiyo nani filamu yao inaitwa Elimu Bure. Nilivyomaliza kushuti siku ya kwanza, ya pili nikaenda. Sasa wakati nimemaliza kushuti narudi hivi mtaani nipande gari ya kwenda wapi? Ya kwenda huko Buza nilikopanga.
Ulikopanga.
Ya.
Guest.
Wakati natoka sasa pale shule naelekea juu nikamkuta mama mbele yangu, mimi niko katikati, nyuma kuna Mnyamwezi mmoja anakuja muni fulani. Umeona? Sasa wakati naenda mimi
Oh, shamsoma kwa sentimita fulani hivi.
Nimemwona. Kwa sababu na mimi wakati naishi Njombe sio naishi mkoani, hapana. Nilikuwa naishi mjini.
Town unyama fulani watoto wakija dawa kirudi na usambaza basi inakuwa ndio hivyo yani.
Kwa hiyo nikaa nimemsoma ule jamaa. Kwa hiyo yule mama alikuwa mbele yangu akaa amedondosha pochi. Umeona? Mimi nikawahi nikaichukua ile pochi nikafungua nikakuta hela. Yule Mnyamwezi wa nyuma si akaa ameona. Akaa amenipigia mluzi. Ila kupiga mluzi na yule mama akageuka ila hakujua nini kinaendelea. Akanambia achana naye huyo wewe nini, umeona? Nikaona huyo Mnyamwezi mbona hata nikisema nisimpelekee yule mama atanibebea hela zenyewe zote, umeona? Nikaona hapa mimi mgeni, umeona? Nikasema huenda nikifanya hivi itakuwa hivi. Nikamfuata yule mama. Kaambia mama shikamoo. Marahaba, unaenda huku? Nikamwambia mimi mwenyewe naelekea hivi stendi. Akaniambia mimi naenda zangu hapo kwenye vikoba. Nikamwambia mama, lakini unadondosha pochi afu ina hela. Akaniambia asante sana.
Hiyo hela ndio ilikuwa vikoba.
Vikoba.
Sema yeye mwanzo ulikuwa na roho fulani kama utaka ku isingekuwa mnyama nyuma wewe ungechimba nayo.
Amna.
Ungetulia, ungesikuti wewe nishakusoma. Yaani kwa sababu kuna mwamba afu mwamba akakupigia mluzi, ukaogopa kwamba yule mwamba yule atakuja kuzingua. Kwa hiyo ukajihami. Sema isingekuwa yule mwamba, wewe ungetulia, ungepunguza mwendo. Alafu kama shilingi ngapi hivi zilikuwa hapo kwenye begi, kwenye kipochi?
Mimi niliangalia haraka haraka, niliona kama laki ziko 5 hivi.
Kama laki 5 hivi.
Ndio.
Maisha haya hapa unajua. Lakini laki 5 ile ndogo sana kwa kujidhalilisha.
Kweli kwa
Alafu hela inapotea tu siku mbili tatu.
Amini.
Mama akasemaje?
Awe mama akanishukuru sana pia akaniuliza, wewe ni mtoto hapa Dar? Nikamwambia hapana. Wewe wa wapi?
Umeona sasa? Mama mwenyewe akashangaa huwezi kuwa wa Dar. Leta mambo shamba la ukota mpungo unarudisha.
Nikamwambia hapana, ni mtu wa Njombe. Mtu wa Njombe. Kwa unakaa wapi? Nikamwambia mimi nimepanga guest kule Buza. Nilipomwambia tu nimepanga guest Buza, hapo hapo. Hebu niambie vizuri, ndo nikamsimulia iko hivi hivi na hivi, ndo akaniambia sikiliza nikwambie, mimi mtu wa Songea. Umeona? Mimi mtu wa Songea kule ndo kwetu. Kwa wewe ni kama mwanangu.
Jirani jirani ile. Mkaleta ukanda sasa.
Tukaleta sasa ule
Mambo gani haya?
Yule mama akanambia mwanangu, fanya mpango, kachukue vitu kule, nguo, nakupa namba yangu ya simu, utashuka Kawe, utakuja uishi Home kwangu.
home. Neema hizi hapa.
Ila akawa amenipanga huku bwana, maisha yako hivi hivi na hivi hivi na hivi.
Alishakwambia.
Alikuwa amenipanga. Kwa hiyo nilivyotoka pale nikaenda pale nyumbani, yule mama alikuwa ananionyesha mapenzi ya ajabu, sima watoto wake.
Ni shy.
Kwa sababu kulikuwa
Kwa maza nini fresh ila watoto wakaona nilitonoka.
Maza alikuwa ana shida kabisa. Sometimes unaweza ukaona labda chakula kimepikwa.
Watoto wake anasema asiye changa asile, unajua? Lakini
Wao watoto wenyewe wamechanga ama mtelezo tu kwa maza?
Ndio hivyo tena, mcheza kwa utunzwa. Kwa yule maza yani ananisimamia sana, umeona? Kwa hiyo ikafika kipindi sasa kulikuwa kuna mdada mkubwa pale pale. Akanambia huwezi kuja da ukaa unaishishi kizembe. Nikaa napewa beseni la mboga, naenda kuuza bichi bichi kule Kawe, na mchicha nauza.
Mchicha sasa hiyo manini? Manjegele, alafu sana zinauzwa njegele. Njegele sana sana ndo zinauzwa na mchicha mchicha.
Kwa nikaa naenda nauza. Yeah. Sasa hivi nimepanga na chumba changu.
Na mwamba nini upo naye? Ushapata mwamba?
Hapana, mimi najimiliki mwenyewe.
Acha mambo yako wewe. Una miaka mingapi?
Hapa nina miaka 3.
Ama dereva manini nini?
Na nashukuru Mungu watu ninaofanya nao kazi wananiheshimu sana.
Kule lakini Njombe ulimwacha. Ukamwambia mimi nitarejea hivi. Wewe tulia wewe, kaba huku mimi kaba huku, si ndio? Imepita hiyo ndo manake. Hebu tufanye kama tunaenda zetu Mbagala, vituo viwili vitatu tumetoka zetu Mbagala tunaenda zetu Kawe.
Okay.
Wewe unaweza kupiga debe kwanza?
Napiga.
Hebu twende kwanza. Maisha ndo haya haya, maisha yenyewe mafupi. Pumzi zenyewe hatulipi, wewe mwenyewe muda wote unazitaka. Hebu tupige kwanza debe pale Mbagala. Bana Mbagala pale Chris, nakumbuka tulipoteza pale ili laptop yetu. Pale. Bana si Mbagala tulipoteza begi. After kwa gari lako unajua, daladala yako unajua.
Unajua.
Uliacha yani begi ili la laptop, lina kamera, lina kila kitu yani mshikaji wangu.
Sasa mimi ningeokota blaza si ningeshukuru.
Ungeshukuru? Tuzetu daladala kidogo. Debe hivi tupige debe.
Gongo la Mboto, Gongo la Mboto. Banana Mombasa, Gongo la Mboto. Banana Mombasa, Gongo la Mboto, mtaa wa Ngozi Karume gari. Banana Mombasa, Gongo la Mboto, mtaa wa Ngozi gari.
Usikae kizembe. Hiyo ndo naomba unapanda na viatu vyako eh.
Panda. Wenye mimba bule, mapengo tunakopesha.
Oyo. Vituo vingapi tunatoka tunaenda Kawe nafikiri?
Kuanzia Mbagala. Zakhem, Kizuiani. Pale hapo Sabasaba kwa Mpili, Kipati. Yeah. Kuna hapo kwa Azizi Ali.
Shuka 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 shuka. Nataka nione kueleza kwa unanitia kamba tu mtu mwenyewe sana sana wewe. Unajifanya konda kumbe unanipanga hapo. Wewe unajifanya mwanafunzi.
Nimeshuka jana, nilikuwa Mosala. Mashallah yani nimeshuka jana na nimeshuka kwa sababu ya interview. Lakini nilikuwa kwenye gari ya.
Okay. Mpaka Kawe inafika hiyo.
Kawe ya, Kawe.
Sasa hivi ukienda Njombe utajishaua mitaa yote unajua.
Hapana, sinaga tabia hiyo. Naendaga tu sehemu ambazo zinanihusu kama Trip 7 kwa sababu ni sehemu ambayo nilikuwa nafanya kazi na kuna watu ambao walinishauri hii sanaa unaifanya hapa, nenda kaifanyie da hapa hivi utasota sana. Ya, kwa
Unaonaje kwa sanaa mafanikio yatakuwepo, utatoka?
Mimi naamini kwenye hilo. Naamini mafanikio yapo kabisa.
Lakini wewe unapenda sana kuigiza wewe. Hii kuimba kama imetokea tu hii.
Kuimba nilikuwa naimba toka mtoto. Yeah. Kuimba napenda sana sana. Yaani kifupi sana ninaipenda.
Mungu akubariki sana bwana Shani.
Asante sana.
Mungu akubariki Na hiyo bleach nini ukamwiga Tunda ama ilikuwaje?
Hapana.
Hivi maunyama fulani hivi nimeona.
Hapana, kwa mimi binafsi kwa kazi zangu ninazofanya na kuaga sometimes nakosa muda wa kusuka, umeona? Pia gharama,
So inabidi unyoe tu. Hiyo unapaka tu rangi fulani.
Rangi sio gharama, 10,000, 15,000.
Midomo kama ndege fulani hivi. Of course unafanya kazi za kiume lakini usionekane mwanaume. Kuna makondakta wengine kama midume bwana. Hapo mtu ukimwambia kondakta mwenyewe akachomoa na rangi fulani, sema rangi kama umeiongezea hivi. Si ile ya Mungu peke yake. Hii kama kuna umeiongezea fulani hivi.
Mjini blaza, unajua.
Sasa unaongezaje rangi Shani? Utakuwaje na rangi mbili kama utakuwa na rangi mbili?
Mimi nakunywa maji bro.
Wewe maji gani? Maji ya chumvi? Au maji ya mto hayo? Una ma Instagram manini nini yapo?
Ndio.
Nini nini inataja?
Instagram Shani Mtokoma, YouTube Shani Mtokoma.
Mtokoma.
Yeah, Facebook Shani Mtokoma.
Aina noma. Sana. Ushakamata mwizi ndani ya daladala?
Kwa mfano wauni labda wa mitaani, lakini ambao si tunafanya nao kazi hawezi kuniibia mimi.
Yani ndani ishatokea kapatikana.
Yeah, watu wanaibiana.
Watu wa sheria sana.
Yeah, kwa mfano kama Pale kuna sehemu moja Mbagala, unaposhuka kutoka kwa Azizi Ali, unaposhuka mlima wanaita mahakama ya simu pale.
Hiyo ni mahakama ya simu.
Mahakama ya simu, yani unaona kabisa mtu anachukuliwa. Sasa wadada unaweza muona kama mimi mwanamke, naweza nikamwambia dada kuwa maskini na simu yako, umeona? Lakini kwa sababu mwanamke mwenzangu anaweza kaangalia hivyo akanidharau, Na mimi kwa sababu
akakupigia zeza. angalia kama unaangalia vile. Na kumwangalia.
Anaweza akaangalia.
Unamshusha,
Anaendelea na mambo yake, umeona?
Weka balia. Hebu tano basi mama, watu waone malengo yako SHANI vipi? Inakuwaje tena? Afu wewe Yanga wewe. Kula tano hiyo hapo.
Ni Simba bro.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.